Na bila kupoteza muda tutaanza na maswali kidogo na wakubwa hawa, mabosi wangu. Mabosi wangu leo niko nao hapa bwana. Nipo na bwana mkubwa hapa. Yeye ameshika dhamana ya kuongoza hii timu ya idara ya mawasiliano jimbo la huku la kaskazini mwa Tanzania. Alikuwepo bwana Gideon lakini ameenda masomoni, huyu ndio kashika mkoba. Bwana mkubwa, habari?
Ni njema sana.
Kwa faida ya mtazamaji, unaweza ukajitambulisha majina yako yote ili ajue.
Kwa majina naitwa Osiana Kenani Mwasomola.
Hey, mtazamaji, mtoto Mwasomola huyu, na alituambia kwamba nyumbani kwake Pastor Mwasomola alikuwa na sheria sana. Tutamuuliza kweli zile sheria zilikuwa zinafanyika? Ndio. Upo hapa takriban ya miaka mingapi kwenye jimbo la kaskazini?
Ni takribani miaka 5, lakini nimekuwa nikitumika kwenye idara ya IT na wakati huo nimekuwa nikishirikiana kwa karibu na aliyekuwa mkurugenzi wa mawasiliano Bwana Gideon Msambwa ambaye kwa sasa yuko masomoni. Baada ya yeye kuondoka sasa, kwa hiyo mimi nikakabidhiwa idara hii ya mawasiliano ili kuipush kwa sababu idara haikuwa na mtu sasa kwa muda huu.
Tukianzia tu kwenye idara ambayo kwenye sehemu ulipokuwa pale ya IT, kwa Waadventista ama watu wengine ilikuwa ni ngumu sana kuwaelewa kwamba mbona mnaingiza mambo ya teknolojia tena kwenye kanisa. Kwenu mlipata ugumu gani?
In fact kumekuwa na ugumu kidogo, lakini baadaye watu walielewa kwamba idara ya IT kanisani ni ya muhimu zaidi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu wa teknolojia. Teknolojia imekuwa ni kubwa zaidi, na sasa sisi tumeamua kutumia teknolojia hiyo ili kuwafikia watu wengi zaidi kwa mara moja. Ni rahisi kuwafikia kwa namna hiyo kwenye website. Tuna websites za kanisa nyingi, tuna hizi accounts za social networks kama kwenye Instagram, kwenye Twitter. Unajua ni rahisi YouTube, ni rahisi kuwafikia watu hata wale ambao ni ngumu kuwafikia physically.
Ya, kweli.
Kwa hiyo tunawafikia kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo teknolojia imetusaidia zaidi, na ukiangalia hata sasa hivi kanisa linakuwa zaidi ukikompea na kipindi cha nyuma.
Yes.
Yes.
Tukirejea kwenye mfumo wa SMS wa washiriki kuweka katika mfumo ule, na wenyewe umeleta utata kidogo. Vipi kwa sasa hivi? Naendeleaje?
Unajua kitu chochote kinapoanzishwa kinakuwa na changamoto zake na kunakuwa na ugumu kulingana na kwamba watu hawajazoea bado, na watu bado wako kwenye ule mfumo wa zamani. Unapoletea mfumo mpya, kila mtu anaona kama ni tatizo, lakini baada ya muda kila mtu anazoea na anaona kwamba hii ndio nzuri zaidi kuliko system tuliyokuwa nayo. Ukiangalia sasa hivi kwenye mfumo wa ACMS tunaendelea vizuri zaidi, na hata division wametupa pongezi kubwa sana.
Kwa pongezi hapo. Kuna majimbo mawili, kaskazini na kusini, maarufu kama Union. Vipi, bado mmeshika mkoba, yani mmeshika namba moja jimbo lenu au tayari wenzenu wamesha nani?
Unajua kila mtu anapenda kila mtu anapenda kuvutia kwake. Sina habari kamili kuhusu kaskazini, lakini kuhusu kusini, lakini huku kwetu kwenye jimbo hili la kaskazini kwa kweli tuko, naweza kusema tuko namba moja.
Mpo namba moja.
Tuko vizuri zaidi.
Makofi kwenu. Tuendelee.
Yeah.
Kwa sasa hivi mmeshafikia wapi labda uandikishaji wa washiriki?
Kwa sasa hivi kwa sababu unajua ni kitu ambacho kinaendelea siku hadi siku, kila siku. Kuna wengine wako au maklaka wako slow kidogo, wengine kuna changamoto kama hizo, lakini kiukweli naweza nikasema tuna kama 85% hivi. Yaani ni tuko karibu na mwisho.
Safi sana. Na mwisho.
Yes.
Safi sana. Tukiachiliana na hiyo sasa. Nadhani sasa hivi ndivyo mmekabidhiwa.
Ndio.
Ni kipi ulianza nacho?
Baada ya kukabidhiwa.
Ya hapo tu kidogo ambazo unaona kabisa kwamba hiki nilianza nacho.
Aha, baada ya kukabidhiwa kitu kilichokuwa mbele yangu Ni gazeti la Sauti Kuu.
Hilo nadhani nitakuja niongee vizuri na mchungaji Ongani. Gazeti la Sauti Kuu na limekuwa na changamoto sana. Nizungumzie kwa jimbo lako sasa.
Ndio.
Watu wameulizia sana, baadhi ya vituo hakuna magazeti. Wanapata wengine labda Ijumaa. Na wakati anatoka Alhamisi.
Ndio.
Mtazamaji, nikujuze tu, hawa Sabato bwana wana gazeti wa bwana wameanzisha gazeti. Nitakuja nikujuze baadaye kwamba ni gazeti lipi. Wanalalamika sana. Hatupati kwa muda. Mmejipangaje kwa hilo?
Sasa kwanza labda niseme kuna Yes, kwa jimbo langu kuna changamoto za namna ya kulisafirisha.
Kwa jimbo lako huku.
Kwa mfano Arusha linapatikana siku hiyo hiyo Alhamisi. Linapatikana kwenye meza zote za magazeti.
Mwanza.
Lakini Mwanza nilikuwa naongea na watu baadhi fulani hapa, wakaniambia kwamba gazeti kwa kweli linachelewa. Linakuja yani siku moja baada. Baada ya kufika Alhamisi linafika Ijumaa. Sasa kulingana na changamoto za usafiri tunaendelea kulishughulikia ili tuone kwamba tutafanyaje ili lifike kwa wakati. Lakini hata hivyo gazeti ni la wiki nzima.
Wiki nzima. Oh, kuanzia Alhamisi mpaka
Yes, kwa hiyo hata likipatikana Ijumaa si mbaya sana kwa sababu linasomwa wiki nzima, linatoka Alhamisi tena. Kwa hiyo ni kila Alhamisi. Lakini hivyo hivyo idara ya mawasiliano ina mkakati wa kutengeneza app ambayo itabeba hilo gazeti.
Program tumishi.
Yes. Ambayo kila mmoja ataweza kudownload na kuweza kulipia kwa M-Pesa, Tigo Pesa, unalipia unapata nakala yako ya siku hiyo. Kwa hiyo itapunguza kwa sababu kuna wengi wako mbali na miji na magazeti yanafika kwenye miji tu. Na vile vile tutakuwa na website ambayo mtu anaweza akafungua hiyo website akapata hilo gazeti la siku hiyo.
Na kwenye simu labda analipia kama message tunavyoona habari zingine zile.
Yes. Kwenye simu baada ya kuwa umedownload hiyo app, utakapoifungua hiyo app itakuomba kulipia gazeti la siku hiyo kwa M-Pesa, Tigo Pesa, njia yoyote ya za simu ndio ambayo itasaidia wengi kupata nakala yao kwa simu tu.
Njia yoyote ya simu.
Yes.
Asante sana bwana.
Asante.
Karibu sana Pastor.
Nashukuru.
Pole bwana kwa safari. Kwa Uganda kule tunaona tu.
Ya, nilikuwa Uganda.
Hivi kulikuwa na nini?
Uganda kulikuwa na sherehe za utume za kanisa la Waadventista wa Sabato kwa nchi 11 za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Tukiachilia hilo sasa, wewe umeshika dhamana ya kuongoza vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista, si ndio?
Ndio.
Hebu tupe ufafanuzi sasa, kwa nini iwe tu ni vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista kwa ufupi tu?
Ya, kanisa la Waadventista wa Sabato ni taasisi ambayo inafanya shughuli za utume kupitia idara zake, na zipo idara nyingi, mojawapo ni idara ya mawasiliano, na idara ya mawasiliano inashughulika na vyombo vya habari. Sasa tunaposema vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato ni vile ambavyo vina operate kulingana na falsafa ya kanisa na vimeanzishwa kwa ule utaratibu wa kikanisa kupitia vikao vyake. Kwa hiyo utendaji wake unasimamiwa na kanisa kwa ujumla, na ndiyo maana vinaitwa vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato, ambavyo kwa Tanzania basi tuna television ya Hope Channel Tanzania, tuna Morning Star Radio, tuna Adventist World Radio, tuna Rock FM, tuna gazeti la Sauti Kuu pamoja na kitengo cha Sauti ya Unabii.
Aha. Sasa imeonekana kwamba hiyo yani kama vyombo vya habari viko Dar es Salaam tu. Huku mikoani huku mna mipango gani ya kuweka hivyo vituo?
Ya, kwa kawaida unapoanzisha taasisi ni lazima iwe na makao yake makuu. Kwa hiyo tunasema kwamba makao makuu ya vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato vipo Dar es Salaam. Lakini basi ili kuweza kuoperate katika hilo eneo lote la Tanzania, basi tumeasisi Vitengo vya habari au hizo media centers ambazo zina support, zinafanya kazi ile ile ambayo sisi tunaifanya kule, utengenezaji wa vipindi pamoja na shughuli zingine zinazohusiana na eneo husika kama conference au kama nilipo kwenye taasisi ya kanisa. Kwa hiyo lakini basi vingine, kwa mfano Mbeya ukienda tuna redio ambayo haipo sasa Dar es Salaam, lakini ukienda Morogoro tuna hiyo Adventist World Radio, na hivyo ndio tunatanuka hivyo kulingana na uwezo.
Rock FM
Lakini tuna save eneo lote la Tanzania kwa redio basi kupitia minara ambayo ipo katika mikoa hiyo, mikoa 10 kwa sasa, ambapo basic sheria ni kama ni vituo pia vya habari vya redio yetu.
Tukirejea kwenye gazeti la Sauti Kuu, nadhani limeanza mwaka huu tu. Nini changamoto mlizoanza nazo ile kwanza mnaanza kulipublish mara ya kwanza?
Ya changamoto kubwa ambayo tulikabiliana nayo tangu tumeanza ni namna ya kulifanya gazeti lifike mahali pengi. Kwanza watu wengi pia hawakuwa na taarifa za kuanza kwa gazeti, lakini pia lilipoanza basi kuna maeneo ya mbali kabisa ambayo yana watu wengi, kwa mfano Mwanza, Musoma, yanafika kwa kuchelewa. Na ile day one tu gazeti limetoka, hatupati huku, hatujaliona. Huku Musoma vipi? Kwa hiyo tulikuwa tuna haha kwamba inafanyika inakuwaje, Kigoma huku vipi? Kwa hiyo tuliliangalia hilo na tukaanza michakato ya namna ya kufanya watu wetu wa maeneo hayo nao wafikiwe na ujumbe kwa wakati, hata kama kwa kuchelewa. Huku Mwanza linakuja kwa ndege, na hivyo basi wakati mwingine inapofika ndege basi mpaka lianze kutawanywa, wale mawakala wanakuwa wameshafika kuchukua magazeti mengine. Lakini sasa hivi tumeshapata taarifa kwamba watu wameanza kulipata japo kwa masaa ya kuchelewa, lakini basi ujumbe wake uzuri ni ujumbe usio expire kwa siku moja. Ukipata leo limetoka, kwa mfano leo ni Alhamisi, ni siku ya gazeti hili, na sisi baadaye tutaenda kwenye vibanda huko kutafuta. Nipo hapa Mwanza sijalipata bado, lakini najua nitalipata na hata Chato litafika. Tunapambana. Changamoto ya kwanza kama ulivyouliza swali, nisiende na maelezo mengi zaidi, ilikuwa ni namna ya kuifanya gazeti kufika kila maeneo.
Tukibakia hapo hapo, gazeti hilo sasa watu wanalalamika bwana, halina udaku, alafu halina habari za michezo, labda habari za siasa, leo kuna nini, halafu hatujaliona kama redio zingine, media zingine zinatumia gazeti la nini, gazeti la nini. Halijafika kule kwenu na mmelipeleka kwenye jamii. Mmejipangaje kwa hilo?
Moja ya vitu kama tunavyozungumzia vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista Sabato, tumejitambulisha kwamba sisi ni watu wa namna gani. Hatutaki kuidivide audience yetu. Sisi tunakwenda na watu wote. Ukishaweka siasa umeanza kuwagawanya watu wako, kwa sababu siasa zina ushabiki na watu wana makundi mbalimbali. Sisi ni watu wote. Kwa gazeti lako likianza kuelemea hivyo, mwingine anaweza tu kuacha kununua kwa sababu halijaeleza kile kitu ambacho angekipenda, au limezungumzia kitu ambacho kwake sio habari. Habari za michezo na watu wamegawanyika hivyo hivyo. Ukiweka habari fulani na umeandika vizuri, mtu mwingine hanunui, hahitaji hilo gazeti kwa sababu tu umezungumzia habari ya timu fulani ambayo yeye haipendi. Lakini sio kwamba hatujaweka kabisa michezo, tunazungumzia vile vitu ambavyo vinajenga afya, ambavyo watu wote wanaweza kuvifanya kama mazoezi, burudani, uimbaji, vitu ambavyo vinagusa maisha, vinajenga watu wote, havibagui, havimfanyi mtu mmoja kuona kwamba huu ujumbe haumuhusu. Kwa tumejitambulisha kwa namna hiyo, na tunaomba watu waelewe hivyo. Akishika gazeti letu hatakutana na ukakasi unaochoma
Moyo wake.
moyo wake kwa mapenzi yake ya kisiasa au mapenzi yake ya kimichezo na mambo mengine.
Na vipi kuwa inasoma kwenye miutasari ya vyombo vya habari vingine?
Tumeanza kulisoma kwenye chombo chetu sisi, na bado hata vyombo vingine vingi vya habari havijayachukua ya magazeti yenye sura za kidini kama magazeti yanayotolewa muhtasari katika vipindi vile vya uchambuzi wa magazeti.
Kwa sababu na wao nao wana falsafa. Ukichukua gazeti, maana yapo mengi sasa, ni lazima uchukue ya madhehebu yote, na wao nadhani wana hofu ile ya kuiumiza audience yao. Ndio maana sisi kwa sababu tuna chombo chetu, tunatumia chombo chetu kufanya muhtasari wa gazeti letu.
Mchungaji Ongani, nje na uchungaji, wewe ni mchoraji wa katuni. Vipi kwenye gazeti hili tutaona vitu humo?
Nimechora katuni tangu toleo la kwanza, la pili, la tatu na la nne.
Oh, wow.
Na niliacha kuchora katuni muda mrefu, lakini basi nimejikuta sasa ninalazimika na nataka kuendelea, na tuna invite makatunisti wengine ili tupambe gazeti. Sasa shida ya hapa ni kwamba katuni unayochora hapa ni tofauti na zile zingine. Kwa hiyo ni lazima uiwaze kiroro hivi kwa namna ya kiuinjilisti. Kwa hiyo inahitaji kutumia akili nyingi sana, tofauti na zile katuni ambazo lengo lake pengine ni kuelimisha tu mambo yanayotokea kila siku au kuburudisha, kufurahisha.
Tukiachilia na swala la gazeti, mitandao ya kijamii kwa sasa hivi mmeona faida gani mlivyoanza kutumia faida ya kimitandao ya kijamii mpaka sasa?
Moja, watu sasa wana access ya kulifahamu kanisa letu. Tumeyafikia makundi yote karibu ya kanisa. Kuna kundi kubwa sana la vijana sasa hivi ambao maisha yao yote yapo mtandaoni.
Yes.
Na kiukweli tunaendelea kuhimiza matumizi haya kwa usahihi wake, kwa sababu sasa hivi hii imekuwa ni njia ya haraka zaidi ya kufikisha ujumbe. Na zamani kupata ujumbe mpaka ufike kwenye local church ilikuwa natumia pengine wiki, lakini leo habari ya leo unaipata leo, si tena sio leo tu, yani kwamba sasa hivi unaipata sasa hivi. Kwa tunaona kwamba kasi ya ukuaji wa kazi ni kubwa, na tunahimiza na tunashukuru wote ambao wanafanya kazi hizi za
Mambo ya habari.
mambo ya habari, uhabarishaji kwa kutumia njia za kisasa za mtandao.
Nini matarajio mengine kwa mwaka huu kutoka geni tatu zilizopita ambazo umezifanya hapa Tanzania? Mmeona faida gani nyingine kupitia vyombo vya habari?
Ya faida kubwa kiukweli ni kwamba kama nilivyoeleza hapo awali ni kwamba tumeunganisha watu wengi. Pengine hata mimi na wewe tumefahamiana kupitia vitu hivi. Yaani tumekutana na watu wengi sana. Tumetengeneza network, mtandao mkubwa sana. Tunafahamiana, tumeunganishwa kwenye magrupu mengi kabisa ambayo tunaongea habari zinazofanana, na tumeona watu wakiibuka na kufanya vitu. Tunaona na nyinyi mpo, mnaendeleza kazi. Sisi tunaona yote ni matokeo ya kile ambacho tulikihamasisha, tulikiongea na watu wanafanya kwa bidii. Kwa hiyo hatuwezi kubeza kazi zilizofanywa kwa miaka mitatu, kwa sababu tunaona kile tulichokuwa tunakitaka ndo tunakiona sasa kinafanyika, na kila kijana unaona kama kila mtu sasa hivi ni mwanahabari.
Kweli.
Na hiyo ndio sisi tunasema watangazaji wa habari njema ya Injili wameongezeka kwa kutumia vyombo vya habari na mafundisho tunayotoa kupitia mikutano ya Gain. Mwaka huu tulitamani kuwa na mkutano mkubwa tena mwingine wa idara ya mawasiliano ile ya ACT. Tunaendelea kupambana kuona ACT ni Adventist Communication Training, ni mafunzo maalum ya Kiadventista ya mambo ya mawasiliano.
Yatakuwa wapi?
Ilikuwa tuwe na vituo 6, Union ya Kaskazini vituo 3 na Union ya Kusini vituo 3. Kwa matamanio, na nilipoona ile eneo basi akili zikaja haraka haraka, hapa palikuwa eneo zuri sana la kufanya.
Nyegezi.
Lakini basi bado tunaendelea kuwasiliana na watu wa General Conference ambao ndio wataendesha hiyo mikutano pamoja na watu wa division, alafu tutaliweka bayana.
Matendo ya Kanisa ina kauli mbiu ya kusema Mungu kwanza, mengine baadaye. Tarehe 1 mwezi wa kwanza ulichoanza nacho ni kipi? Yaani umeamka tu hivi pap, ukaanza na kipi?
Nilimpa Mungu hiyo siku shukurani na kuomba Mungu anifungulie akili yangu nijue katika malengo na katika mipango alionayo kwa ajili ya kazi yake kwa kunitumia mimi mwaka huu, yepi niyafanye pamoja naye.
Kuna vijana wanatamani kufanya kazi ya Mungu lakini wanakuwa wamebanwa sana kutoka makanisani, anashindwa wapi aanzie, wapi afike, lakini ana malengo makubwa sana. Nazungumzia vijana wa kanisa la Kiadventista.
Hawa Wasabato hawa. Mmewapa njozi gani sasa kama hao vijana wanataka wafanye hicho kitu?
Ya Mungu anakuwa ameweka njozi kwa kila mtu na anatamani kuitimiza kwa kumwezesha yule mtu kupitia Roho wake Mtakatifu kutimiza kile ambacho Bwana amekipandikiza, ile karama ambayo Mungu anatoa kwa ajili ya kulikuza kanisa na kufanya kazi za Injili. Sisi vijana ndio mtaji wetu mkubwa katika kazi ya Injili. Pengine niongee kwa ujumla kwamba huu ni wakati ambao tunatamani sisi kama viongozi kuona vijana wamesimama imara katika kuisukuma kazi ya Mungu. Na Mungu amewapatia nyenzo. Nyenzo yao kubwa sisi tunayoiona ni mitandao ya kijamii. Wajifunze matumizi sahihi.
Yes.
Wakijifunza matumizi sahihi, alafu wakaitumia hiyo kuwafikia vijana wenzao, tunaamini kazi ya Injili itakuwa imeenda kwa kasi kubwa sana, kwa sababu hii ndio kasi inayohitajika ya kumaliza kazi ya Injili. Vijana hawa waliozaliwa katika ulimwengu huu, ambao hakuzaliwa Petro, hakuzaliwa Daniel, kizazi ambacho Ibrahimu hajui kabisa, na wengine pengine ambao walifanya kazi ya kimishonari, vijana hawa hawana uzuru wa kutofanya kazi yao, kwa sababu karibu kila kijana ukikuta ana simu.
Kijana sikiliza.
Sasa hiyo simu ameunganishwa na watu wengi mno. Dunia ya kwangu mimi ilinifanya hata marafiki zangu wengine nimewapoteza sasa hivi. Lakini dunia ya hawa wenzetu, marafiki zako ukianza nao sasa, yani milele unao, maana mpo connected. Sijui group hili, sijui nini shule ya msingi, sijui nini sekondari, sijui chuo, upo nao milele. Utadaiwa hao mpaka kufa kwako, kwa sababu si unao siku zote.
Okay. Kwa hiyo inatakiwa awaokoe kwa kutumia.
Yes. Tofauti na mimi, wengine hata sijui wapo wapi, na hata wakinitafuta mpaka kuja kunipata inachukua kazi. Na wazee huko waliotangulia.
Sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu ya WhatsApp upo ambayo yako nje ya kanisa?
Ninayo mengi ya vyuoni huko, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Azania Sekondari, shule ya msingi niliyosoma Kisarawe Primary School ambayo siku hizi inaitwa Dar es Salaam Secondary School.
Mengi tu.
Nipo kwenye hayo magrupu na magrupu mengine ya mtaani huko.
Oh.
Na mimi pia nina madeni yangu. Naweka
Kwa kipindi cha Matendo ya Kanisa ulishawahi kukiona?
nimekiona mara kadhaa, sio mara kadhaa, mara nyingi.
Unadhani ni kipi kilikufurahisha hasa? Hata kimoja tu.
Sabato mchana wakati mwingine ambapo mara nyingi ninakuwepo, basi wanapenda kuangalia karama, watu wakizungumzia karama zao, lakini pia uimbaji, wanaona nyimbo nyingi nzuri zimepangwa vizuri, huwa napata burudani nzuri. Kwa hiyo ninakitazama. Kuna vitu pia tunajifunza vya kusaidia.
Unatamani kipi kiongezeke au kipungue katika hicho kipindi?
Hatusemi vipungue, yani vitu viendelee kuongezeka. Kupunguza manake ni kuwanyima kile watu ambacho wanakitaka.
Ya, kwa sababu tulikuwa Dodoma wakasema kama ni mahubiri tu mweke hubiri zima, kama kipindi kina lisali moja na wewe unajua content za vipindi zinavyotakiwa. Hamwezi mkashejo kila kitu kila kitu. Sasa ndio nimekuuliza nyie kama mabosi wangu, tuongeze kipi au tupunguze kipi?
Hao wanaoleta hivyo tu ni wanaweka tu mtego ambao sasa inahitaji kukaa. Unajua, unapotaka kuboresha program ni ishu ya kukaa ile kamati inayoratibu program, ile production team, na kuangalia okay, hitaji la watu pengine kwa sasa hivi ni hiki, pengine wanaona labda ubili ni refu lipunguzwe, labda nyimbo ni. Kwa hiyo, na kwa kawaida huwezi kuwafurahisha wote, isipokuwa ile mission ulionayo ndio unapambana kuitimiza. Kwa hiyo sema okay, pengine hawajaelewa kile ambacho unaona labda kipunguzwe unakibadilisha ili waseme kumbe ni kitamu hiki tulikuwa tujakiona katika engo hii nyingine.